Habari yako mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Zuchu. Zuchu hapoi licha ya watu kumkatisha tamaa, licha ya watu kusema wo wimbo mbaya na nini na nini. Jana akawajibu watu wakapaniki eti unadharau mashabiki, unatutukana mashabiki na vitu kama hivyo. Zuchu yeye akate tamaa, wimbo wake wa Amanda bado anazidi kufanyia challenges ili ufike mbali zaidi. Na hapa bwana ameweza kuposti hii video akiwa na Isarito. Huyo ni mwigizaji, na hapa bwana Zuchu alikuwa akimuimbia au akifanya challenge kwa pamoja na Isarito. Tuona hapa. So jamaa alikuwa amelala akaamshwa kwa makelele kweli kweli. Hatari kweli kweli.
Hey, I cook.
So anasema I cook and I clean, na chumbani sio haba.
You down chumbani. 10 over 10.
Kila kitu 10 over 10.
With money.
Ye ni mzuri na ana pesa.
In the middle of the night.
Sasa katikati ya usiku simu yako inaita sana,
Ringiringirangara. Doesn't know you have a wife.
kwani ajui kwamba una mke?
Gidingidangada.
Simu inaita mno.
Baby, I got one question.
Anasema na swali moja kwake,
Who the fuck is Amanda?
Amanda ni nani?
Who is Amanda?
Amanda ni nani?
Fuck is Amanda?
Kila sehemu anaoenda,
Who is Amanda?
Amanda ni nani? Akabwa kweli kweli pale. Jamaa anataka kumchapa banzi kwa sababu amezidi Amanda ni nani. Anasema Amanda ni nani? Piga kelele kweli kweli pale. Jamaa akaona sio kesi, akashuka kwenye gari. Haya bwana, challenge fulani hivi safi imenyoka. Na hapa bwana Zuchu akaja akaandika kwamba anasemaje? Anasema kwamba just tell me who she is. I promise I won't be mad. Mimi nataka tu kumjua Amanda, kwani kuna ubaya gani? Huwezi jua tunaweza saidiana kwenye shida. Si eti jamani? Akamtagi hapa Isarito. Maoni ya watu ni mengi, kila mmoja amezungumza lake. Huyu akaja akasema huu wimbo ni wa moto kweli kweli. I hate kuona watu eti hawauelewi. Anasema kwamba basi jua kama hauelewi basi jua huu sio kwa ajili yako. Huyu akaja akasema na support pia. Mimi tena na Zuchu. Akasema kwamba huyu mshenzi nimeamka leo nimesema sikiliza, sisikilizi minyimbo yake mipya aliyotoa. Cha ajabu hapa anachezesha komwe. So huyu hapa anasema leo ameamka akasema hasikilizi nyimbo za Zuchu hizi mpya alizozitoa. Sasa anashangaa cha ajabu anachezesha komwe lake anapoona hizo challenge. Kwa sababu kwamba heri nisikie njaa ila hii hapana isee. Sasa kwamba ukiona mtu anasema hii nyimbo ni kelele, tusimlaumu, sio kosa lake, kozi yeye ndo anachokisikia. Unajua kuna Kiingereza humo, so sio rahisi kwa watu wa mikoani, ila kama una D2 baby girl, huu wimbo ni moto, ni unyama wa simba jike. Yakasema kwamba ubaya na uzuri wa nyimbo za Zuchu, the more you listen the more unazipenda. Kwa sababu kwamba Yashua nilikuwa sielewi, naanza kuelewa na kuipenda taratibu. Huyu akaja akasema Lamata akaweka emoji ya kucheka kweli kweli kwa sababu msanii wake Salito yuko pale. Huyu akasema pia kwamba mchukue huyo Zuu, unafeli wapi, mweke jua kali. Huyu akasema pia kwamba unapiga kelele mno kama kichaa vile. Anasema kwamba wote hata hakuna anayekusikiliza. Huyu akaja akasema kwamba Zuu, we love you so much but this song hapana, ni mbaya. Huyu akaja akasema kwamba du ila bigi, kwa sababu kwamba du punguza hasira mbunge wa baadaye. Huyu akaja akasema pia kwamba nilijua mimi tu ambaye sijui Kiingereza, kumbe hadi wasomi hawajaelewa hii nyimbo. Kwa sababu kwamba acha makasiriko wewe, mbona ngoma ni kali tu. Au haujui mziki? Kama hujui mziki huwezi kuelewa hii ngoma.
Huyu akaja akasema, nasemaje, never mind Zuchu, Amanda ni Mnyarwanda, anasema na she is beautiful, Tanzania we share. Huyu akaja akasema kwamba you are not well, why Rwanda surely? Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyu? Kuna mzee amesema hivi, kijana kama unatumia kwa siku 10,000 sasa hivi ukiwa unaishi peke yako, ukioa mwanamke anayejitambua utaanza kutumia 5,000 kwa siku. Watu wakamuuliza kwa nini unatuambia hiyo? Akasema siku nyingine atajibu kwa mbao mmeoa vipi huko? Huu ni ukweli? Huyu akasema kwamba ni kweli kabisa. Kwa sababu kwamba boring song of the year, toa Kenya kwa mdomo yako wewe. Huyu akasema kwamba kwa hiyo jamaa unataka kubishana na mwanamke blaza stuka. Huyu akaja akasema pia kwamba kijana mweupe hatukushangai maniga. Kwamba kijana mweupe hatukushangai maniga hawana time ya kuchambana na Zuhura. Huyu akasema pia kwamba anajua nyota yao ya uimbaji humilika kuanzia Kenya. Kwamba anajua nyota yao ya uimbaji humulika kuanzia Kenya. Labda ndio akatutaja, lakini ng'o, mwanzo huu sio mziki wa watu wazima ila watoto. Pili, juzi tu alitutusi huyu Zuchu na shangaa na sahau haraka sana. Huyu akaja akasema kwamba hii nyimbo sio ya kusikiliza mkeo. Italeta sio ya kusikiliza ya kumsikilizisha mkeo, italeta tafrani. Ya tulioangalia zaidi ya mara mbili, gonga like hapa. Nimelia sana jamani, Zuchu kwa nini lakini? Huyu akaja akasema kwamba Zuchu anajua mpaka anakera. Mimi nitakushabikia mpaka mwisho.